Nawaambia hakuna feeling mbaya kwa msanii kama hii. Na imagine Mr. Seed akiona hii notification. Ni sad sana majamaa. But hata hiyo si point yangu. Kitu inanishangaza kwa hii issue yote ya Mr. Seed, Bahati na Ziki. Bahati alikuja akasema hana contract kama hiyo na Ziki. Lakini kitu inanishangaza, wale wasanii na waonaga wanasema ni mabest wa Mr. Seed hawajaongelelea hii story. Ni sad, ni sad sana. Nawaambia kuna watu waliona hiyo video ya Mr. Seed imeshuka wakafurahi. Hivyo tu ndo nitawaambia. Kuna watu waliona hiyo ngoma imetolewa wakafurahi, na ni wasanii. Mi nawaambia ile chuki inakuanga hapa Kenya na wasanii kwa wasanii ni hatari. Mnanionaga mi ni mtu wa ufala. Ndio maana mimi siwezi worship wasanii because najua wengi wao ni roho mbaya. Saa hii hata kama wewe ni msanii uko na contract na Ziki ama 1RPM, uongejwe hii story, hawaezi cancel contract yako. Na hiyo Ziki ni kampuni ya kukam. Mr. Seed ni msanii wa Kenya, Mjaluo to be specific. Niliona ile siku alienda Ocha nikajua ni Mjaluo, sikuwa najua, but hiyo si point. Point ni vitu nasemaga na kuaga right. Hawa wasanii mnatakanga kuwaita ma legends, mmeona hata mmoja akiongelea hii story na waongei ati juu kuna kitu itawafanyikia zii, ni furaha. Nawaambia hakuna msanii upenda kuona msanii mwingine akitrend. Bahati akiongea alitaja sana Tanzania, na hapa ndo Tanzania wametushindia. Sometimes wanaekanga difference zao kando kama wasanii wana deal na enemy fulani, because hapa Ziki ni enemy wa wasanii wote. Ziki wajasema Bahati anadanganya, so wanataka tu kunyanyasa Mr. Seed because mi naona Mr. Seed ako 1 RPM. Labda Mr. Seed Ziki walimtaka akakataa, mi sijui juu sahii na guess tu vitu because Bahati alisema hiyo kitu hao watu wamefanya ni wrong, lakini bado wameshikilia ngoma ya Mr. Seed. Ni sad. Hivyo ndo vile mi tu ndasema. Wamekaa huko kwa ofisi, watu hata wajui struggle za wasanii, hawajui msanii hupitia nini. Mi nawaambia kwanza, msanii tu kwenda studio urekod umalize, hiyo ni siku moja imeisha. Hectic video, msanii ukimaliza video unapumzikanga hata 4 days because inakuanga imekudrain vibaya. Mtu tu akuja amekaa kwa ofisi atoe video yako hivyo tu juu ya wivu. Bahati alisema hana contract kama hiyo na Ziki, ile inamzuia kufanya kolabo na mtu mwingine. Hiyo ngoma si ya Bahati, hawana split sheet, mbona washukishe ngoma ya Mr. Seed? But point ni wivu. Wasanii wengi hapa hujifanya mabeste za Mr. Seed, wengine hadi Mr. Seed amefanya nao kolabo. Nimeenda kuangalia kama wameongea hiyo kitu, hawajaongea. Juu labda anaona hii ngoma ya Mr. Seed ni poa, hii video ni poa. Mi nawaambia hata si hiyo ngoma imeuma watu, hiyo video ya Mr. Seed imeuma watu wengi sana. Hiyo mi nasema tu for free. Mnaona hiyo video ya Mr. Seed? Hiyo video ni chupa. Tukiongea ukweli, video ya Mr. Seed ni chupa. Video ya Mr. Seed ni safi nyeu. Mi sikuwa najua ni Boy P hata ameishoot. Hata niliona hivi nikasema Boy P siku hizi anapiga video safi. Akajaribu akapata tusichana hapo akatuweka, ametulipa. Akatafuta manguo, akatafuta location. Hiyo video imeuma watu wengi sana. Ni sad sana.
Ni sad hivyo tu ndo vile mimi naweza sema, but hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni nikiwaambiaga wasanii wa Kenya wengine wako na wivu, mnakataa. Nikiwaambianga wasanii wa Kenya hawawezi kuwa na umoja, mnakataa. Na ndo maana industry yetu inaanguka because ama promoter, ama distributor wanajua hawa watu hawezi shikana, sasa wapiganishe, umiza huyu, huyu hawezi msupport. Because kama Bahati angekuwa ameongea uongo, Ziki wangekuja waseme hapana, contract ya Bahati inasema hivi na hivi na hivi, lakini mbona wamenyamaza? Because wanajua hakuna kitu Mr. Seed atadu, hakuna mtu atasupport Mr. Seed. Na ni best tu hawa wasee wafukuzwe tu Kenya. Hivyo ndo vile mimi naweza sema ni best Ziki iondoke, iende ifanye hizo shenanigans pali pengine, because mlisikia Tanzania walikalishwa chini wakaambiwa hii ufala mtafanya hapa, na ndo maana mziki ya Tanzania inaendelea. Kuna manchi Ziki haiwezi fanya hivyo. Inajua hapa Kenya wasanii hawana umoja na umoja ni nguvu. Ni mnafikiri tu wasanii wangeshinda wakipost hiyo story? Wakipost hiyo story, unafikiri wase wangekuwa wameachilia ngoma ya Mr. Seed? Because msanii ni kioo cha jamii. Kuna wasanii wako na numbers hata kunishinda, hata kushinda huyo Mr. Seed, lakini hawaezi. Na kitu sad ni wanasikilia Mr. Seed wivu juu ya hiyo video, na hao hawaezi shoot video kama hiyo. Unanipata? Unaangalia video ya Mr. Seed unasikia wivu, lakini wewe hata sasa ukipatiwa pesa jua ungati uko nayo na ukwagi na ideas na utakagi kulipa watu, hauwezi shoot video kama hiyo. Mi huwaambia hapa daily, usionee mtu wivu kwa kitu wewe huwezi fanya. Hatuwezi kuwa same. Sijui kama mnanipata. So ni best to celebrate mtu mwingine. Ni sad sana, but mi huwaambia till the day kitu kama hii imefanyikia Mr. Seed itakufanyikia, ndo utajua uchungu zingine. Hiyo tu ni reality na mwezi kataa. Juu nimeona watu wengi wanacheka, oh, Baha sijui nini. Hiyo video si ya Baha, ngoma si ya Baha. Baha ameitwa collab. Na in fact niliwaambia ngoma zote Baha amefanya na Mr. Seed ndo ziu sound afadhali. Zote amefanya peke yake zinakuanga skabagasten ndubagasten. Ni sad sana kuona kitu kama hii inafanyika saa hii na wasanii wamenyamaza tu, wanafurahia huko.